Bana, leo tuko na Imani Plumbing Water Point ambao ni mafundi wanaojihusisha na plumbing services. Huduma ambazo wanazitoa ni kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia wana huduma solar heat system. Wanatengeneza mashimo yasiyojaa ambao wenyewe kitaalamu wamesema wanayaita biodigester solution. Pia wana huduma rain gutters na kufanya services mbalimbali. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam, fika pale Ukonga Mombasa, utaweza kukutana nao, lakini pia ni vyema zaidi ukawasiliana nao kupitia simu namba 0718140594. Je, kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam pia huduma ndo hizo hizo ambazo unaweza ukapiga tu simu namba 071814 0594 ili Imani Plumbing Water Point waweze kukuhudumia ipasavyo. Basi nao wananipa nguvu ya kuendelea mbele kukusogezea update zetu kutoka hapa Talent Online TV. Na bwana, kazi imeisha, ndivyo tunavyoweza kusema kwa sasa, baada ya mabosi wa Jangwani kuamua kwa pamoja kulipitisha jina la Mfaransa Hubert Velud kuwa kocha mkuu wa timu yao kuchukua mikoba ya Cedric Kaze, lakini wakimpa rungu kocha Juma Mwambusi kuongoza timu hadi mwishoni mwa msimu huu. Mabosi hao wa Yanga walikuwa wanakuna vichwa kulipitisha jina la moja kati ya watatu waliokuwa nayo mikononi mwao, na mwishoni wakakubaliana kocha huyo wa zamani wa TP Mazembe anayefundisha kwa sasa timu ya taifa ya Sudan ndiye anayewafaa kwa sasa. Pia kama Talent Online TV tuliweza kukusogezea habari kuhusiana na Juma Mwambusi kuteuliwa kuwa kocha wa muda, lakini pia na pale alipoteuliwa kuwa ndiye ataiongoza Yanga mpaka mwishoni mwa msimu huu. Cedric Kaze aliweza kuvunjiwa ama kuvunja benchi la ufundi baada ya kusulu mchezo wao wa mwisho ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na uongozi wa Yanga ukaamua kumtimua na kumfungashia virago. Sasa tunaambiwa Hubert Velud ndiye atakayeweza kuchukua mikoba yake, lakini Mwambusi akibaki kuwa kama kocha ambaye anaishikilia mpaka mwishoni mwa msimu huu. Kwa habari kama hizi endelea kutufuatilia Instagram account, kumbuka ni Talent Online TV, lakini pia Instagram account yangu kumbuka ni officially ali_swaleh. Utakuwa unapata habari zote masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.